Ni maombi kuhusu kuomba kivita dhidi ya vizuizi, mipaka na vikwazo. Pengine kabla sijaendelea, hebu nikupe tu uelewa wa rohoni. Mtumishi wa Mungu Enoch, hebu punga mkono waambie haleluya. Sema kwa nguvu wapendwa wakusikie kwa sauti. Imempendeza Mungu kwamba aje leo kwa sababu kuna kitu Mungu amesema naye alipokuwa kwenye maombi. Wale wa hapa wa muda mrefu wanamfahamu, ni mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila siku nawaambia ana alama hapa. Hiyo stand ya keyboard ndiyo alinunua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kijana wetu, ni mtumishi wa Mungu, tunafanya pamoja naye. Bwana amempa neno la kuja kutuambia, nitampa nafasi kesho atuambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie jambo moja ulielewe, kwa sababu unaweza ukawa unaona tu tumeandika kwenye mwongozo wa maombi ukawa huelewi sana. Nimeeleza siku ya kwanza, nikaeleza jana, ngoja nizungumze na leo tena kitu kingine. Jana nilizungumza juu ya malango, nikifananisha na zile ambazo siku hizi wameweka electronic barriers kwenye mabarabara. Linaweza likapita gari likakatwa kabisa au likapigwa na nyundo au na nini, electronic barrier ikizuia magari fulani. Lakini magari mengine yakija inajifungua yenyewe automatically, magari yana. Lakini kuna gari lingine likija, sijui wameweka sensor, sijui wameweka nini, ile barrier inakuja automatically. Sasa mimi nilielewa katika ulimwengu wa roho ya kwamba huwa vipo vitu vya namna hiyo ambavyo inapokuwa ni wewe vinainuka vikwazo, vinainuka vizuizi, kuhakikisha kwamba wewe hufiki ulikotaka kufika. Sasa leo nataka nizungumze juu ya jambo lingine ambalo kwa Kiingereza naliita mysterious barriers. Mysterious. Neno mysterious kwenye Kiingereza yani manake ni kitu hukielewi, kinakuwa kama fumbo, lakini ni kizuizi kinachozuia mambo yako. Mfano rahisi ni Raheli. Usidhani ilikuwa ni kawaida tu kwamba anafika mahali fulani anakufa ili asifike kule walikokuwa anakwenda. Kulikuwa na a mysterious barrier. Kuna vitu katika maisha ya watu huwa vinainuka. Tumewahi kumwombea dada mmoja ambaye kwenye ukoo wao wote, siblings wote waliozaliwa baba mmoja na mama yao, ikifika mwaka wa 41 lazima mtu augue alafu afe. Hiyo ina maana is a mysterious barrier, inazuia wasifike mwaka wa 42 na kuendelea. Lakini wako wengine barrier hizo zinaonekana kwenye eneo la finance. Ikifika tu 200,000 basi yanatokea mambo, 200,000 zinaisha, haziwezi kufika 300,000. Ni mfano tunatolea.
Mwingine ni milioni, mwingine ni milioni 2 au milioni 5. Hujawahi kupita kiwango fulani, is a barrier. Nimewahi kumwombea mtu mwingine ambaye ilikuwa inapofika kwamba wiki ijayo watu wanaenda nyumbani kwao ili wakatoe posa na mahari, mahusiano yake na mtu anayekusudia kumwoa yanavunjika. Ama ataanzisha yeye mwenyewe sokomoko au ataanzisha mkaka. Siku ameniambia hivyo, nikamwambia hivi, this time unaolewa. Akaniambia kwa nini, una uhakika? Nikamwambia ndio, kwa sababu kinachozuia tunakiondoa. Kwa tulikiondoa na kweli akaolewa na sasa wana mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana yangu naposema tuvunje vikwazo, vizuizi na yani mambo mbalimbali kama hayo. Maana yangu ni hiyo. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja na mheshimu sababu huwa ananifundisha mambo mengi pia. Namsikiliza tu kwenye mtandao. Akawa anasema kuna mtu, yani kulikuwa na kitu ambacho kinazuia asifike mahali, mpaka ikafika kwamba kumetokea namna, kuna ufadhili, kuna nini, anatakiwa kwenda Uingereza kwa ajili ya sijui ya kijambo gani, visa tayari, nauli, tiketi tayari, kila kitu kimeandaliwa. Lakini kwa sababu ni jambo ambalo limezuiliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili yake, zamu ile ilikuwa ni kwamba namna zote za yeye kushindwa kwenda ni kama zinashindwa, lakini kumbe ilikuwa inangojea tu. Ndege karibu inataka sasa waanze kuitwa ili waingie. Wale mmeenda kwenye safari za ndege za mbali, huwa kuna kile kipindi cha kungoja, halafu baadaye mnaitwa, mnaenda, mmeshachekiwa tayari kila kitu, sasa ndio muingie. Aircraft number fulani fulani nini nini is ready sijui nini, sasa mwanze kwenda. Hapo hapo BP kule ilikotoka, hana BP, ikaja kubwa ikampiga, akawa na heart cardiac arrest. Kwa hiyo haiwezekani tena kwenda. Sasa visa imeshalipiwa, tiketi imeshalipiwa. Kwa hiyo ndege iliondoka na mtu akapelekwa hospitali. Maadamu tu ndege imeshaondoka, huku nyuma akawa kawaida, kwa sababu it's a mysterious barrier to make sure kwamba hupati ulichokusudiwa. Haya mambo yapo, watu wengine huwa hatuelewi. Kuna mtoto mmoja alikuwa analetwa hapa, sijui kama nakumbuka, Mnyamwanji, kule shuleni kwao. Alikuwa akiingia darasani, ubao akiuona mwalimu anaandika, anaona giza, halafu anazimia. Sijui nakumbuka mwalimu. Walimleta yule mtoto tukamwombea, alikuwa ni mapepo. Na tulivyoanza kuomba akasema, shangazi hataki nisome. Hii ina maana isaberia Ibilisi ameiweka mtoto asisome. Tunahitaji kuingia kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana maelezo yangu kwenye kipengele hicho yalijikita kwenye kuelewa nguvu ulionayo dhidi ya nguvu za giza. Hivyo vikwazo, hivyo vizuizi ni vya kimapepo. Leo tu nilikuwa naongea na mama mmoja ambaye anasema nyumba yangu ni kama imewekewa wigo.
Toka mwezi wa 4 mme wangu hawezi kuja kwake. Yaani hiyo nyumba ni ya kwao, wamejenga wote. Lakini wazazi wake wako kama nyumba 10 mbele hivi, wazazi wake. Kwa hiyo sasa hivi akija kutoka kazini anaishia kwa wazazi wake ambaye ni blocks za nyumba kama 10 tu. Kwa hiyo mama huyu anakuwa hapa anamuona kabisa. Kama Christmas hii walikula Christmas hapo, anawaona na watoto wake wakaitwa, ila yule baba ambaye hii ndio nyumba yake na huyu ni mke wake hataki kuja. Ni kama barrier fulani imewekwa, huyu mwanamume hawezi kuja nyumbani kwake. Kwa maana hiyo ni pepo limetengeneza mazingira kwamba huyu mama mme wake asije wakaonana. Sasa unafikiri ikiwa hivyo maana yake nini baadaye? Kwa hiyo zinakuwepo barriers zinawekwa. Lakini pia niliwahi kuzungumza siku moja juu ya vifuniko. Unaweza ukafunikwa ukawa unaonekana tofauti na ulivyo. Biblia inazungumza juu ya vifuniko, kifuniko cha Roho Mtakatifu. Lakini wako watu wengine wanafunikwa mavazi kwa nguvu za giza. Kwa hiyo unakuwa huonekani, yale mavazi ya rohoni ya kichawi yanakufunika. Lakini pia unaweza ukawa na hali ya kuwa na harufu repellent. Wewe hujui, lakini ukiwa karibu na watu unanuka. Sasa uwe na uhakika, mahusiano yoyote na watu kazini, mambo ya kuoa na kuolewa, ndio hayatakuwa mepesi, kwa sababu umewekewa hali ya kuwa na harufu. Bora ungeijua, lakini ukisogea tu watu wanaona unanuka namna fulani, wanakukimbia. Sasa unataka kuolewa, utaolewa. Unataka kuoa, utaoa. Unataka kazini uexcel, utaexcel. Kwa sababu ili ufike juu kwa namna yoyote kwa mambo yanayohusiana na watu, lazima kuwe na namna inayokupa kibali mbele za watu. Sasa kama kibali chako kinaharibiwa kwa njia hiyo, hauwezi kumake. You can't make it. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunavyoendelea na maombi haya, nataka ukavishughulikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ziko nyingi. Sababu ya vikwazo hivyo, barrier hizo, vizuizi hivyo, inaweza ikawa laana. Mfano, Ruben mtoto wa Yakobo aliwekewa a barrier katika ulimwengu wa roho kuhusu hatima yake kwa sababu ya dhambi ya kulala na mke wa baba yake. Yeye alikuwa mkubwa, sasa baba kaoa kadogodogo. Unajua, ninapokuja kwamba huyu ni baba, ni baba tu. Amekosea, hajakosea, ni baba tu. Sasa ana kamke kadogodogo, na sasa kijana akaona kanajipendekeza, akawa amefanya mambo ya kufanya. Tayari baba yake kwanza alijua, na ile ikatengeneza kitu katika ulimwengu wa roho. Unajua yale ni madoa ambayo hayawezi kujifuta. Yaani fanya mambo mengine, lakini uhusiano wa kimapenzi na mzazi ni jambo utakalokuwekea doa ambalo halitafutika. Inahitajika neema ya Mungu. Uhusiano wa kimapenzi na ndugu wa karibu. Una mke wako unaamua kuwa na mdogo wake. Una mke wako unaamua kuwa na wengine wanaoa na mke anakuja na mtoto.
Sasa kwa sababu alimzaa muda mrefu, ni mkubwa na yeye, unaamua kuwa naye wakati ni mtoto wa mwanamume mwingine, lakini mtoto wa mke wako. Mambo hayo yanatengeneza madoa katika ulimwengu wa roho ambayo yanaweza kusababisha mysterious barriers kwenye maisha. Kutakuwa na pepo linalodai ya kwamba wewe hustahili kwa sababu umefanya kitu ambacho Biblia imesema alaaniwe afunuaye utupu wa ndugu wa karibu. Kwa hiyo ile laana itakuwa inafanya kazi, ni sauti kwenye ulimwengu wa roho inayozuia. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa sababu ya kwanza. Sababu ya pili inaweza ikawa ni uchawi wa watu ambao hawakutakii mema. Lakini unaweza pia ikawa ni consequence za watu tu kushirikiana na mambo ya giza. Kuna simulizi ya kweli kabisa. Dada mmoja alisoma shule mpaka kafika akawa na masters. Cha kushangaza alikuwa mzuri, mzuri sana. Lakini wakina dada wote wazuri, nikimaanisha hivyo hawapo wengine wabaya, ni matumizi tu ya maneno, just bear with me. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mdada mbaya. Nazungumza tu kwamba mdada yeyote katika umri fulani ana mvuto sana kwa wanaume. Wengine huwa wanashindwa kujizuia, wanaanza kuwasumbua sumbua. Na ndio maana wengine form 2 tayari mimba, form 4 mimba. Na kama nilivyowaambia jana wakati wa kipindi chetu sisi, ilikuwa ikitokea mtu ana mimba basi ndio hatima yake imeharibiwa. Kwa hiyo pepo linalopambana na hatima ya mtu linaweza likaja kwa njia hiyo. Yeye sio malaya, ila siku hiyo tu anakubali, ndio siku hiyo na mimba inaingia. Kwa hiyo yako mambo ya namna hiyo katika maisha. Sasa yule dada alishangaa. Wenzake wote huwa wanapata matatizo hayo, wanamsimulia, yeye anashangaa, hajawahi kubugudhiwa na kijana yeyote mpaka akamaliza masomo, mpaka akawa na masters, akapata kazi, akawa na malipo makubwa mazuri, akawa na nyumba, akawa na gari. Sasa baada ya mambo hayo yote moyoni, kwa sababu mwanadamu amewekewa kuwa na ushirika na mtu wa jinsi nyingine. Kama ni mwanamme anataka mke, kama ni mwanamke anataka mume. Uko wakati tu lazima kitu cha namna hiyo kinakuwepo. Sasa anaanza kuona mambo mengine yote nimefanikiwa. Sasa swala la kuolewa vipi? Hapo katikati aliokoka, alikuwa tayari ameshaokoka. Hii ni simulizi ya kweli kabisa. Alikuwa ameshaokoka, lakini akawa na shangaa inapokuja swala kuolewa limekuwa jambo gumu. Alivyokwenda kwa mchungaji, semina ilikuwa inaendelea, mchungaji anawaombea, mtumishi wa Mungu akapata ufunuo ya kwamba babu yake, kwa sababu alikuwa anajua siri fulani za ulimwengu wa roho. Nikisema hivyo sijui unaelewa, maanake alikuwa na mambo ya kishirikina, anajua namna ya kufanya mambo ya rohoni kwa upande wa giza. Mtumishi wa Mungu akaona katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna chupa imewekwa chini ya uvungu wa kitanda alichokuwa analala wakati akiwa kijijini utotoni, ambayo hiyo chupa iliwekwa ikafungwa vitu fulani kwa maana ya kumfunga yeye asisumbuliwe na wanaume ili asome. Umeona? Ni nguvu za giza. Hakuna chema kitokacho kwa Ibilisi. Kwa hiyo tayari likabadilika kuwa tatizo. Sasa mtumishi wa Mungu alipata ufunuo nini cha kufanya, Kikafanyika na yule dada akafunguka. Ajabu, in 2 weeks time tayari alikuwa ameshapata mchumba. Kwa hiyo unaelewa, it was a mysterious barrier. Ilikuwa ni kizuizi cha kishetani cha kuzuia jambo jema la ndoa. Sijui unaweza ukaelewa. Kwa hiyo ukitumia kanuni ya hesabu, watu nasema ukishaona hivyo unaweza ukaongeza, uka extrapolate. Kwa hiyo inawezekana kukawa na barrier kwenye upande wa masomo, ndio maana inashindikana. Mtu anafanya mtihani, anarudia, anarudia, hamna. Maybe there is a barrier. Mambo ya ajira, maybe there is a barrier. Mambo ya ndoa, maybe there is a barrier. Hivi na vile, maybe there is a barrier. Kwa hiyo ni lazima ufike hatua ya kwenda katika ulimwengu wa roho kwanza. Unavyoendelea kuomba, ukiona kuna mahali unahitaji toba, mwambie Mungu, kwa sababu toba yawezekana ikawa si kwa ulioyatenda wewe. Inawezekana leo unasafa mambo ambayo yametokana na baba yako, au yametokana na babu yako, au yametokana na baba wa babu yako. Biblia inasema mpaka kizazi cha 4. Ni kweli tunavyookoka tunapata msamaha wa moja kwa moja kwa yote, lakini wakati mwingine haya mambo ya ufalme yanahitaji uelewa. Kama kuna jambo limesemwa na maandiko na huwa linatokea automatic kwa mtu anayeamini, lakini wewe hulijui, shetani anatake advantage ya kutokujua kwako kukuletea shida ambayo isingelikuwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi sikatai kwamba wakati mwingine unahitaji deliverance, ingawaje sasa hivi watu wana overdo hiyo kitu ya deliverance. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akishaokoka kiuhalisia hahitaji deliverance yoyote. Ila kwa nini kuna deliverance? Ni kwa sababu kuna mambo watu hawajayaelewa, na kwa hiyo hawajayaamini, na kwa hiyo hawajayafanya kuwa yao katika roho. Ndiyo maana ya maombi kama haya. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho kuappropriate kitu ambacho ni chako kwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakidai, unakitafuta. Yaani unajua, nawaambia mambo ambayo mimi nayafahamu, mpaka watu wa karibu kabisa na mimi katika familia nimewahi kuona wakiwa wanasafa na vitu hivi. Yaani jambo linakuwepo linalosababisha mambo yote mnaona yako sawa, lakini ghafla haiwezekani tena kwenda hatua ya pili. Ghafla haiwezekani tena kwenda hatua ya pili, kwa sababu kuna kitu kinazuia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinazuia kwenye ulimwengu wa roho. Viko vizuizi vya aina nyingi. Inaweza kuwa kwenye eneo la fedha, inaweza kuwa kwenye eneo la ndoa, inaweza kuwa kwenye eneo la huduma, inaweza kuwa kwenye, viko vizuizi vya aina nyingi, na sababu ndio hizo nimezisema. Lakini jinsi ya kuzivunja ni hasa wewe mwenyewe unaingia katika ulimwengu wa roho. Katika kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 16, Biblia inasema ufalme wa Mungu unatangazwa na wenye haki wanajiingiza kwa nguvu. Kwa hiyo ukishajua kitu fulani ni haki yako kwa mujibu wa Biblia, wewe kilazimishe. Ndio maana ya mambo haya. Shetani anaweza kukuwekea kitu, sasa wewe kilazimishe. Namalizia kwa hoja nyingine. Wale mnaofanya biashara, unaweza ukawa umenunua baloo la mitumba, Unaweza ukawa na lundo la bidhaa kama matofali, labda unatengeneza matofali na kuuza. Unaweza ukawa na duka. Kuna wakati katika ulimwengu wa roho, kwa kuwa wewe hauko makini, duka lako anaweza akawa anakuja jini, anasimama pale. Watu wanapopita wanaona ni mlango hujafungua, wanajua wewe leo haupo. Kwa hiyo wateja unashangaa hawaji kwa sababu wanaona duka limefungwa. Hicho ni kizuizi kwenye ulimwengu wa roho. Bidhaa zako zinaweza zikakaliwa. Kuna kuwa na mtu ama pepo ama jini analikalia. Kwa hiyo anazikalia nguo zako hazionekani, anakalia chapati zako hazionekani. Unakuna shangaa kwa nini wateja wanaenda kwa huyu wa kulia kwako, kama mmejipanga kama wale wauza maandazi na chapati wa Tanga huwa wanajipanga mstari mrefu. Unashangaa wewe wanapita tu, lakini vya kwako ndio vizuri zaidi. Ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nina maana tu ya kwamba kuna nguvu kwenye ulimwengu wa roho inaweza ikawa inafanya kazi kinyume cha maisha yako. Kwa hiyo tuombe kama tulivyoomba juzi, kama tulivyoomba jana, na leo tuombe tena. Maombi haya sio ya kuomba siku moja, tungeweza kuomba kila siku tu. Kwa hiyo kila unapopata nafasi omba tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haupaswi kufunikwa na yeyote, unapaswa ufunikwe na Roho Mtakatifu. Haupaswi uvikwe kitu kingine chochote, unapaswa uvikwe mafuta ya Roho Mtakatifu, uvikwe Yesu mwenyewe, uvikwe vazi la Bwana mwenyewe. Haya, tuombe. Isije ikageuka kuwa semina bure. Tupo kwenye maombi. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, tunakuja tena mbele zako Baba. Hebu tuweke betri zaidi ili maombi yetu yawe na nguvu zaidi. Marko sura ya 6 mstari wa 47 mpaka wa 52. Biblia inasema, tuanze mstari wa 45. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani. Akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Betsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Wao wakaenda wenyewe tena kwa kulazimishwa. Yeye akaenda mlimani kuomba. Mambo mengi tunayokuwa mbele yetu tunapaswa kuyafanya. Wakati mwingine utu wetu wa kawaida unasema haya mambo si yangu, lakini tunajikuta tunalazimika kwa kuwa tunampenda Bwana. Na yeye wakati mwingine kwa namna ya asili ya kawaida hatuko naye, yeye yuko mbinguni anaomba. Haombi kwa ajili ya jambo lingine, anatuombea sisi. Nataka ujue iko huduma ya Yesu mwenyewe akikuombea. Tunaombewa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno linaendelea kusema, na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hebu sema upepo wa mbisho. Nilipoangalia Biblia ya Kiingereza nikakuta neno contrary wind. It was a wind that was opposing them. Ni upepo wa kuwapinga. Sasa unaweza ukawa huoni kwa macho, ila unashangaa biashara yako unavyotumia nguvu nyingi, lakini hakuna matokeo. Unashangaa vile unavyotumia nguvu nyingi, lakini bado mume wako hakuelewi. Unavyotumia nguvu nyingi, lakini mke wako hakuelewi. Unavyojitahidi kufanya hiki ama kile, watoto wako hawawi vile unavyotaka wawe. Labda kule kazini unajitahidi mpaka inakuwa kama vile unajikomba, lakini bado wakuu wako hawakuelewi. That may be a contrary wind. Upepo unavuma dhidi ya maisha yako. Biblia inasema, ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku. Zamu ya 4 ni pale kuanzia saa 12 kwenda saa 9. Kwa hiyo ilikuwa saa 9 kuelekea saa 12. Zamu ya 4. Neno la Mungu linasema wakamwona Yesu anatembea juu ya bahari na akawa anataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari walidhani ya kuwa ni kivuli, yani ni pepo, ni jini, ni nini. Wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona akafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Hizi ni injili ambazo zinapaswa kusomwa kwa pamoja. Tuangalie kwenye injili ya Yohana. Kwenye injili ya Yohana jambo hili limezungumzwa pia kwa namna nyingine, sura ya 6 mstari wa 15. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, wakati alipozidisha mikate, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaum. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na hukikaribia chombo, wakaogopa. Inawezekana safari zilikuwa tofauti, lakini matukio yanafanana. We can deduce spiritual principles from the same. Tunaweza kupata kanuni za rohoni kutokea kwenye hayo matukio. Biblia inasema basi walipokuwa wanavuta makasia wakamwona Yesu anakikaribia chombo, naye akawaambia ni mimi. Ni kama vile tu walivyomwona wakaogopa kwenye ile habari ya Marko. Alipowaambia ni mimi, yeye akawaambia msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni. They willingly received him into the vessel. Ninataka tuunganishe hii na Marko. Walipokuwa wamemwona na wameogopa, wanadhani ni majini, maana wale watu wa baharini wanajua kuna wakati huwa kuna mapepo yanakuwemo, yale mapepo ya baharini. Sasa walijua labda ndivyo hivyo, na wakiona hivyo mara nyingi mtumbwi ndio kwa heri, kwa sababu huwa ni mapepo yanayonyonya damu. They are called blood sucking demons, mapepo yanayonyonya damu. Naona nilikuwa nasimuliwa na mtu mmoja, walikuwa Ziwa Victoria wanasafirisha vitu kutoka Mwanza kwenda Ukerewe. Yakaanza mawimbi, mawimbi makubwa, wanataka kuzama. Yule aliyekuwa anaendesha mtumbwi, kwa sababu anajua kanuni za baharini, mmoja ya mizigo aliyokuwa amebeba ni kreti la bia. Akachukua bia moja akaipiga ikavunjika, alafu akachukua ile chupa akajichoma kwenye mkono wake, damu zikaanza kutoka, akaingiza kwenye maji. Alivyoingiza kwenye maji pale pale bahari, yani ziwa likatulia, kwa sababu ni mapepo yanayonyonya damu. Yalikuwa anataka kuwaua ili yanyonye damu. Maadamu amefanya hivyo, tayari imeshakuwa expiation, imekuwa kafara. Kwa hiyo lile jini basi limeshapata damu iliyokuwa nataka, likaondoka. Kwa hiyo wakuangamia. Unaelewa eh? Huwa vitu vya namna hiyo vimo kwenye maziwa na mabahari na mito. Sasa Hawa walivyoona hivyo walijua ni kitu hicho, lakini Yesu akawaambia msiogope, ni mimi. Na walivyojua ni Yesu wakampokea chomboni. Hakuingia tu yeye, ila wao walimpokea kwenye chombo. Sasa nataka tunapomalizia maombi leo na utakapofika nyumbani, hebu fanya tu hii kitu cha kijinga, lakini ni cha kweli. Unajua unaweza ukawa umeokoka lakini hujamkaribisha Bwana Yesu kwenye biashara yako. Hujamkaribisha Bwana Yesu kwenye mifugo yako. Hujamkaribisha Bwana Yesu ofisini kwako. At least mwaka huu. Mwaka jana inawezekana ulifanya, lakini kila mwaka ni lango. Huu ni mwaka mwingine. It's a new spiritual gate. Unapaswa kwenye huu mwaka pia umwambie Bwana Yesu, karibu kwenye hii nyumba yangu, karibu kwenye haya mashamba yangu, karibu kwenye hii mifugo yangu, karibu kwenye hii biashara yangu. Akiwa yupo ndani ya biashara yako, lazima vinavyopambana na wewe vitapambana na yeye. Na nilisema tunavyokuwa tunaendelea katika hii wiki, nilisema namna ya kumfanya Yesu akaribie aje, wakati mwingine ni namna ya dhabihu. Maombi tu na maneno hayatoshi, na sadaka yako humkaribisha Bwana. Nilikuwa namsikiliza mtu mwingine mchana wa leo, akawa anasema ukitaka kufanikiwa katika mambo mengi, you need a sacrifice. Hiyo ni dhabihu maana yake. Usipotoa hiyo dhabihu, kile unachokatalia kukitoa dhabihu ndio kitakuwa dhabihu. Yaani kwa mfano, unataka kufanikiwa na moyo wako unatamani ufanikiwe, lakini na moyo wako unakwambia toa 500,000, lakini moyo wako unasema 500,000 ngumu, 500,000 nyingi, 500,000 ni sawa. Unavyokataa kutoa hiyo dhabihu, basi kile ulichokuwa unatamani upate kwa hiyo dhabihu, hicho kitakuwa ndio dhabihu, halafu utabaki na 500,000. Sasa wewe unataka 500,000 au unataka kile kitu? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutoa dhabihu. Mfano, Ibrahimu alivyotakiwa kumtoa Isaka, hiyo ilikuwa ni dhabihu. Angeweza kung'ang'ania, lakini kile anachokitaka ni kuwa baba wa mataifa mengi. Hawezi kuwa baba wa mataifa mengi bila kukubali kutoa dhabihu. Alivyotoa dhabihu, hakumpoteza mwanaye, akapewa tena. Lakini dhabihu akiwa ameshaitoa. Kwa namna hiyo alivyokuwa willing kumwachia Isaka. Kwa hiyo katika maisha yetu ni muhimu sana tuelewe, tunahitaji kumkaribisha Yesu kwenye shughuli zetu. Namna ya kumkaribisha Yesu kwenye shughuli yetu ni kukubali kutoa vitu vyetu ili kuadvance kazi zake. Kama Petro alivyoamua, alivyokubali kumpa Yesu mtumbwi wake. Amefanya kazi ya kuchosha ndio, lakini kampa mtumbwi wake. Kule kuutoa mtumbwi wake Yesu kwa Yesu, mtumbwi wake Petro kwa Yesu, ili autumie kwenye mahubiri, hiyo tayari ni dhabihu, kwa maana hicho ndio chombo chake cha biashara. Ni sawa na wewe uwe na taksi, alafu mchungaji aseme nataka kwenda Bahi, kuna kazi huko. Wewe useme sawa, tutaenda, na mchungaji wala usinilipe, hata mafuta nitatoa mwenyewe. Hapo maana yake umefanya dhabihu. Sasa amemaliza kazi yake, anakuambia kwa sababu hiyo usirudi nyumbani, nenda mjini utapata. Unasema leo biashara ni mbaya. Nimesema nenda. Ndicho alichoona Petro, ya kwamba alivyoenda kufanya mahali pale pale aliposhindwa, alivuna mara mbili, alipata double. Bwana Yesu asifiwe. Alipata double. Ni ajabu kila kunapokuwa na utasa, ukiomba na ukamwangalia Mungu, Mungu anakupa double. Isaka mke wake alikuwa tasa, Alipomwomba Mungu akampa double. Na katika kitabu cha Isaya amesema tutapewa heshima double. Kwa hiyo hivyo nataka uelewe. Na Petro naye akapewa samaki double mahali pale pale alipokuwa ameshindwa. Kwa hiyo ninachokuambia wewe, mkaribishe Bwana Yesu katika maisha yako. Umeokoka najua, lakini haya maombi ni namna ya kumwambia siwezi bila wewe. Akija kwenye chombo chako, mambo mawili yatatokea. Nguvu inayozuia itapigwa, halafu ule muda uliopotea, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na parare itarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulikuwa umechelewa, utashangaa unawahi kufika ng'ambo. Ndivyo Biblia inavyosema. Wakafika ng'ambo mara ile ile. Walikuwa bado wako katikati ya ziwa. Yesu alivyoingia tu kwenye chombo, wako ng'ambo. Hebu sema wow, hiyo ndio kura yangu. Sema hiyo ndio kura yangu. Kura sio kula, kura. Yaani hivyo ndivyo ulivyochaguliwa kufanyiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is your lot. Ndio kura yako. Mungu amechagua kufanya hivyo. Umecheleweshwa kwa sababu kulikuwa na vizuizi. Umecheleweshwa kwa sababu kulikuwa na vikwazo. Lakini ukimkaribisha Bwana Yesu kwenye maisha yako, kwenye lango hili jipya la mwaka 2024, yatatokea mambo ambayo hayakuwahi kutokea maisha yako yote, kwamba ulicheleweshwa kwenye jambo fulani, sasa utashangaa linavyowahishwa. Bwana Yesu asifiwe. Dakika chache umwambie Mungu karibu. Bwana Yesu karibu katika mipango yangu ya mwaka huu. Mwambie Mungu. Dakika chache tu. Mwambie Mungu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunakukabidhi mipango yetu, mipango ya mtu mmoja mmoja, mipango ya kila familia, mipango ya kanisa hili, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uje. Karibu Baba utawale, karibu Baba umiliki, uyafanye uyatakayo kwa jina la Yesu. Tunaomba ukubali maombi yetu haya, ndiyo namna hukukaribisha, na sadaka zetu na dhabihu zetu ndio namna hukukaribisha, mifungo yetu, mikesha yetu ndio namna hukukaribisha, dhabihu zetu za kusifu na kuabudu ndio.